By 2030, it will produce about 3,000 tons of uranium annually.
Shalom, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Fuse, natumai ni wazima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu tunayajua na tusiyojua. So nimetoa interview kwa ukamilifu wake na balozi wa Urusi, na wengi kutokana na lugha kuna baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa hamuvielewi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitatengeneza series ambapo nitakuwa nachukua vipande ambavyo ninaona mada inayozungumziwa ina umuhimu, alafu nitakuwa naielezea. Kwa hiyo ya kwanza naanza na hii, lakini kuna mada nyingi ambazo zitakuwa vipande vipande vingi.
Atomic company Rosatom through its Tanzanian subsidiary Mantra. It is a flagship project of Russia in Tanzania. Now it is at its initial stage, but by 2030 it will produce about 3,000 tons of uranium annually.
Hapa balozi anaongelea kitu kimoja cha msingi sana, na ni issue ambayo wote tunaifahamu, dili la mkwaju la uranium. Kwa hiyo anasema kuna kampuni mama ya uranium ya Urusi ambayo inaitwa Rosatom, lakini kwa Tanzania wana kampuni nyingine ambayo ndo inasimamia project hiyo ambayo inaitwa Mantra, ni local company. Na cha msingi alichokisema ni mambo makuu mawili. Ya kwanza kwamba project ya mkwaju inaendelea, haijafikia full potential yake, lakini iko under construction. Kufikia mwaka 2030, ambayo ni takriban miaka 4 ijayo, itazalisha takriban tani 3,000 kwa mwaka. Sasa nimefanya ka research kidogo. Uranium oxide au U3O8 bei yake ni takriban dola 180,000 kwa tani moja, na kuna aina tofauti, ndio maana nimeelezea hii specific ambayo maarufu kama yellow cake ambayo inapatikana Mkwaju. Sisi ndo ambayo tunayo sisi. Kwa hiyo tuna uranium ambayo ni ya quality ya juu. Mpaka kufikia tunaanza kuzalisha miaka 4 ijayo, tukichukulia minimum, of course bei huwa inapanda na kushuka, lakini tunategemea kwa kawaida bei mara nyingi huwa inapanda. Tukibakia tu kwa hiyo dola 180,000 kwa tani moja, huenda ikapanda mpaka dola 220,000 kwa tani moja. Naomba Mwanafuse nisaidie kwenye comment section. Tani 3,000 ukipiga na dola 180,000 kwa tani, tutakuwa tunaingiza kiasi gani kwa mwaka? Ila pia kuna kitu ambacho nataka nikwambie kwamba mtu asije akafikiria kwamba hiyo idadi au kiwango hicho kikipatikana moja kwa moja kinakuja kwetu. Of course kuna running cost humo ndani, kuna baadhi ya migao inatakiwa ifanyike. Sijajua sisi tutapata kiasi gani by then, kwa sababu kuna a lot of factors, lakini kwa ufupi hicho ndio kitu ambacho tutakuwa roughly tunakipata na kaongelea. Kwa hiyo kufikia mwaka 2020 tutakuwa tunazalisha tani 3,000, lakini tutazalisha pia kazi kati ya 3,000 mpaka 4,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho balozi kakiongelea, nimekigusia kidogo. Tuelekee katika video ijayo au point ijayo katika uchambuzi wa makala ya press conference ya balozi wa Urusi. Niandikie ni shilingi ngapi hiyo hela kwenye hela za Kitanzania hapo chini, na nipe maoni yako. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ SMA yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support, ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, Kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code.
Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.